Niambie.
Wema mzee wangu.
Kama kawaida.
Baba, goli mbili unazizungumziaje?
Kama kawaida ushindi ulikuwa kama kawaida. Yaani tulikuwa tunakuja uwanjani tuna matokeo kwa lazima tushinde.
Ndio.
Jana tumewachia wenzetu wamecheza mechi yao ya bonanza na wale wakimbizi. Basi wazee wa kazi tumeingia tumefanya mambo yetu tunatoka nyumbani kupumzika.
Wamecheza bonanza, wameshinda magoli mangapi? Magoli matano jana. Mayele kaingia matatu.
Wale wakimbizi. Wale wakimbizi. Si umesikia wale wachezaji wanne wamepotea, wale waliko wapi? Wameenda wapi? Sasa wale sio wachezaji. Ile timu ya wamekuja na boti, wamekuja wanaondoka zao. Sio timu ya kusema timu ya mpira.
Niambie, umeonaje kikosi cha Simba siku ya leo? Magoli mawili, Moses Phiri anaingia wote kambani, Chama performance yake, Dejan Okra na wengine.
Mzungu kama kawaida kaingia kapata nafasi chache.
Umeanza kumzungumzia mzungu.
Mzungu mtu wangu sana.
Mzungu kwanza.
Kaingia nafasi, kaingia na muda mchache lakini kafanya kitu kikubwa sana. Umeona kapiga shot on target, mtu kachelewa kupress tu pale. Lakini mzungu yuko vizuri. Ukiangalia Phiri kama kawaida yake. Yule ni top scorer wa Zambia miaka yote toka yuko Zambia. Na hapa anaendeleza mwendelezo ule ule. Sio mchezaji anatoja sana na watu, lakini yule ni mchezaji ambaye anajua kutafuta goli, anajua kufunga goli. Ndio mchezaji wa kawaida. Chama kama kawaida yake. Yaani sio mtu wa kumzungumzia. Chama mwenyewe anajieleza mwenyewe. Ni mchezaji ambaye anajua nini anafanya na nini afanye kwa wakati gani, aamue nini kifanyike.
Sawa, Simba safari hii mkitoka hapa kuna wawili, kuna wa Zambia ama kuna wa Angola. Nyinyi mnamtaka nani?
Sisi yeyote atakayekuja kwa mbele yetu anaondoka. Mzambia kama nafikiri Mzambia tucheza naye na kama ataingia yule hatuna wasiwasi naye. Mwangola naye hatuna wasiwasi naye. Yaani Simba si timu yote ambayo inaingia. Hatuna wasiwasi nayo. Unajua tutatoboa tu.
Baba Pep Guardiola vipi? Mgunda.
Guardiola mnene anatisha wewe faza. Yule anajua soka la kibongo.
Ndio.
Na wachezaji anajua. Anachofanya Guardiola yeye ni kuelekeza tu wachezaji wa nini wafanye. Yaani kwa wao wenyewe kama wachezaji wajitume, wajue na nini wanafanya. Basi kazi ndogo tu.
Hicho tu kinatosha.
Kabisa.
Baba yule Dejan bado una imani ya kuwa ndo mfungaji bora?
Mzungu anatisha.
Yule ndo wewe ndo unakumbuka uliniambia maneno.
Mbona kapa nafasi tano tu dakika tano zile nini kafanya hapa? Kapiga shoot on target mtu
Kama mzungu amecheza dakika 5 amecheza vile, angecheza mpira mpaka unamalizika.
aibu. Lazima angetupia mzungu pale. Mzungu angetupia.
Lete mzungu.
Kama kawaida ile mzungu.
Baba unamuongeleaje pia Mzamiru? Umeona kilichokichafua pale katikati?
Mzamiru ni mchezaji ambaye watu hawamtaji sana, lakini kazi yake kubwa sana uwanjani. Yaani watu bahati mbaya ambao na Mzamiru ni kwamba watu hawamzungumzii sana Mzamiru, lakini anafanya kazi kubwa sana Mzamiru. Yaani zile sehemu ambazo anaokoa watu, yani timu anaibeba timu, Mzamiru anaibeba timu. Lakini sisi watu tunamwomba radhi tu kwa sababu oga tumuamini wa mashabiki, tunamsema vibaya watu hatumpi nafasi yake, lakini Mzamiru mchezaji mzuri sana.
Baba, una salamu gani kwa watu ambao hawajapenda matokeo ya leo?
Watu wengi hawapendi, lakini Simba ndio ile ile. Na matokeo yake ndio yale yale. Na hata tukija mechi ya sita tutafanya vile vile. Kwa hiyo Simba ni washabiki wa Simba wao wavumilivu tu. Timu inapopata draw, wapata matokeo mabaya, yani wanatakiwa waivumilie timu yao, waipende timu yao. Mpira ni rahisi sana kuangalia, lakini mpira ni mgumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa wachezaji wetu tuwape moyo pale wanapoteleza, wape moyo na kuwakumbusha nini wafanye kwa sababu ya klabu yao.
Nikushukuru mzee wangu.
Pamoja sana.
Ngoja nizungumze na MC Petit hapa. Master Ngamoko.
Yo master nanga moko ndenge tala kaka mwana na yo.
Vipi? Tozavye.
Tala kaka petit na yo awa naza bien.
Tozavye. Tozavye.
Naza bien master nanga.
Ndenge nini?
Calme, makambo nyonso eza kitoko. Ndembo ya Simba eza kitoko.
Makambo ya ebele.
Yo omoni bana Simba baminaka ndenge babinaka ndembo. Eza bien.
Azometa maboko heno kinonga baka varane.
Eno Kinonga Baka Tanzania nyonso. Timu ya taifa ya Kongo, timu ya Leopard. Kocha ameita mchezaji huyu kutokea Tanzania, Eno Kinonga Baka.
Mmoja. Ndio.
Ndo mtu ameita. Watu wengine kocha aoni vie uwezi itwa timu ya taifa ya Kongo umecheza na Zarani, amuna mtu ataita. Ucheze Kongo ipi vie? Eh? Ila kuna batu ambao sio bakongole, hawajuani na Kongo wamechukia. Kuna wachezaji hawajaitwa. Sasa waunde Kongo yao alafu wawaite wale ambao wanawataka.
Kwamba ambao hawajapenda Inonga kuitwa timu ya taifa watengeneze Kongo yao, alafu
Ehe, ehe. Ndo wawaite wachezaji yao au kama wachukue mutaa ya Kongo mwenye Kariakoo iwe timu ya taifa waweze ita. Hamuna mtu vie kama Inonga. Na hivi tunaongea kocha ya French ehe, anataka Inonga abadili uraia acheze pale na Varane pacha yake.
Kocha wa Ufaransa.
Hiyo kitu nakwambia vie. Unajua mtu usiongee tu ukaonekana unatoa maneno ya uongo.
Ndio, ndio.
Ehe.
Unataka kunionyesha nini?
Ah, tulia vie. Kimataifa vyombo ya habari ya Ulaya
Ya kimataifa, mitandao ya Ulaya inasemaje?
jinsi ambayo inaongea
Inasemaje mitandao ya Ulaya?
Mtandao ya Ulaya
Unanidanganya, unanichukua hapa. Hapo unanichukua hapa.
Master nanga ozomona yo ozomona mtandao ya Ulaya, vyombo ya habari ya Ulaya habari ambayo imeweza andika siku ya jana.
Siku ya jana hiyo. Kabla ya mechi yenu na Nyasa Big Bullets. Ndio.
Kwanza Ehe.
Unavyoitafuta. Unavyoitafuta.
Ehe.
Unavyoitafuta.
Ehe. Huyu kocha gani?
Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Amecheza jana na timu gani? Wolves. Ligi kuu ya Uingereza. Ile mechi ilikuwa ichezwe leo kwenye ratiba ya England. Ilikuwa ichezwe leo. Kocha wa Man City Pep Guardiola Jose akaomba chama ya football ya England FA wabadilishe ile mechi ichezwe siku ya Jumamosi ili aweze kuona Simba, timu ambayo inafundishwa na kocha amepewa jina yake.
Juma Mgunda.
Ilikuwa leo. Vie hii hapa. Vie. Vie nalobi bien. Vie.
Pep Guardiola huyu hapa.
Pep Guardiola. Hii ndo habari mkubwa. Ilikuwa cheze leo.
Ndio.
Saa 10. Akaomba mechi Mwenye Jumamosi ili aweze ona timu ambayo inafundishwa na kocha amepewa jina yake.
jana.
Na umeona pale football ya Man City.
Baba wewe Mgunda, mbona mnamtukuza hivi?
Umeona pale football ya Man City ambayo imewekwa pasi 20 nyuma tu ya box, kusogea pale mbele 30. Yani Simba unaangalia jinsi ambayo inacheza, hata mtu uko na njaa inaisha. Sasa vile kitu gani utaweza fatana nayo?
Master Nangamoko.
Master Nangamoko.
Umemuona Dejan?
Dejan. Vie. Bara. Angalia jinsi vitu yake alikuwa anafanya. Ongea pale utafanyisha na striker gani? Dejan.
Hajafunga lakini.
Sawa, lakini football yake umeweza ona. Afunge juu ni Simba ishapata ushindi vile. Ameingia pale Simba ishakamata ushindi vile tena, alafu tena aingie tena kufunga juu ya nini?
Unapiga mafimu.
Mtu lazima unukie kizuri. Kwa nini unukie marathon? Mtu lazima unukie bien.
Kitu papa, kitu papa hiyo, kitu papa hiyo.
Uzomona
Kuuliza kule.
Papa, kitu wapi papa?
Hii bara sana master inatokea Ulaya. Sio huyu huwezi nukia kama jini.
Na huku papa. Sola bien papa.
Kwa nini mtu unukie nguvu wakati vitu kizuri iko hapa? Vie football ya Simba inaondoa dhambi. Yule Moses Phiri kwanza anaongea huku. Uzomona jinsi ya bara sana. Kwa nini mtu unukie nguvu? Naweka kwanza na perfume.
Mbona uache kujipuliza?
Mambo ya Faboras. Mambo ya Faboras. Kwa nini nukie mbio? Vie kiukweli na sepeli mingi. Leo hata kama mtu alikuwa ameaidiana na mwanamke alafu akaingia mitini, ukiangalia tu mechi ya Simba unaridhika. Osepeli.
Augustine Okra.
Augustine Okra, jinsi ambao mtu unaweza kuona pale football ya yule ndo mtu pekee mchezaji anachezea Afrika, yuko timu ya taifa ya Ghana ambayo inashiriki kombe ya dunia. Anacheza timu gani? Simba. Sasa fatana na batu ambao bazana na ikipe na bikse na bango, alafu uangalie je, wana mchezaji anachezea timu ya taifa ambayo inakamatana na kombe ya dunia ezate. Mchambuzi moya aliulizwa siku ya jana, toa maneno tatu kuchambua mechi ya Yanga na Zagan. Maneno tatu uchambuzi yake. Akasema tu Zagan amuna timu, basi animalize.
Na wewe wachambue Nyasa Big Bullet maneno matatu.
Nyasa Big Bullets kwanza, Master Nanga imecheza mechi 26 bila kufungwa. Mechi 26 Ehe.
Huko kwao.
Lakini kwa Simba amefungwa nje na ndani. Simba ni timu ya juu. Wao wenyewe pale wamekubali, wamefungwa kifungo ya ukweli, kifungo ya halali sana Master Nanga.
Tozavie Master Nanga.
Yule Moses Phiri Master Nanga. Hata mtu gani? General Defao ana wimbo wake inaitwa Firin. Kobota mwana mobali zala mayele. Jinsi inaanza anakwambia kobota mwana mobali zala mayele. Ukizaliwa mwanaume komana utafakari. Phiri anamwambia Phiri mwanaume yule pale amezaliwa, anatumia akili, anafunga magoli ya juu sana. Defao yeye alishaongea, umeona kiwango ya Phiri.
Nipe vitu kwanza, nipe vitu kwanza, nipe vitu.
Phiri ndo mchezaji ambao kwanza Master Nanga pekee anaweza kucheza pale Arsenal, ligi ya Uingereza. Mtu gani unaweza angalia naye? Ogopa vie striker anatokea kati ya uwanja, anakimbia huko, anapiga chenga, alafu aenda anafunga vie. Utakutana naye wapi? Alafu na timu kubwa unbeaten.
Oa, tumalize mwanangu, nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu vile vya ndindo ndi.
Ndindo MC Petit. Ndindo ndi, ndindo ndi.
Ndindo ndi ndindo ndi bana Simba ndindo ndi ndindo ndi ndindo ndi ndindo ale beta na fimbu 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 fimbu. Yo MC Petit mwana na yo tala kaka MC Petit hawa. Merci.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.